Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo Temeke na hapa tumekutana na Shehe.
Kishki.
Kama unavyomuona ni shehe maarufu sana, shehe mkubwa sana nchini Tanzania, na tutazungumza mawili matatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikumus salam.
Labda kidogo, kwa sababu tumekuwa tukikumbushana mara kwa mara kuhusiana na mwezi mtukufu, binadamu ni wasaulifu, Waislamu wenzetu, labda ni mambo gani muhimu sana kuzingatia kipindi hichi?
Ni vema sana Muislamu na mfungaji kwanza akachunga funga yake, na tusifunge ili mradi kwamba hili jambo tumelikuta wazee wetu, wazazi wetu wanafunga au watu wote wanafunga. Kwanza tufunge tukiamini ya kuwa ni maagizo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na atakayekuwa tayari kutekeleza maamrisho na maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi bila shaka ana thawabu nyingi na malipo mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ibada hii haikuletwa kwa sisi Waislamu tu, bali katika sura ya pili aya nambari 183 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, imefaradhishwa, imelazimishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa na kupelekwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Nyumati zilizopita, umma wa Nabii Musa, umma wa Nabii Daudi, umma wa Nabii Isa, wote hawa walikuwa wamepelekewa swala zima la ibada ya funga. Na moja ya malengo ya funga ni kumkurubisha mja kwa Mola wake na kufikia kilele cha ucha Mungu. Kwa hivyo ni vema tukafunga kwa imani. Mtume anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa imani ya dhati kabisa, kwa kumwamini Mungu kikweli kweli na kwa kutarajia malipo kutoka kwake, basi huyo atasamehewa madhambi yote aliyokwisha yatanguliza. Kwa hiyo tusifunge kwa kufata mkumbo, tusifunge kwa kujionyesha kwa watu ili mradi uonekane fulani na wewe leo uko kwenye saumu. Tufunge kwa ajili ya Mungu na Mungu ndiye atakayetulipa. Mwenyezi Mungu anasema matendo yote ya wanadamu ni ya kwao, kasoro saumu, kasoro funga ni ya kwangu mimi na malipo yake ninayajua mimi. Lakini pia tujichunge na yale mambo yote ambayo yanaweza kuharibu funga zetu.
Ni kama yapi kwa haraka haraka labda?
Yako mambo mengi sana yanaweza kuharibu funga zetu. Kula na kunywa maksudi, ukisahau hiyo ni imetokea bahati mbaya. Kutenda tendo la ndoa mchana Ramadhani maksudi, hii swala linaharibu funga. Kujitapisha maksudi linaharibu funga. Kijana wa kiume kujichua, kujitoa manii mchana Ramadhani kunaharibu funga. Kuwekewa drip ya maji au ya chakula inaharibu funga. Kusema uongo, kusengenya, kufitinisha watu, yote haya yanaharibu funga. Mtume anasema ikiwa mmoja wenu amefunga kisha akamchokoza mtu, amwambie hakika yangu mimi nimefunga.
Akikuchokoza, yani kwamba mtu amekumchokoza mwenzake.
Naam, mtu akikuchokoza akakupa neno baya ili upaniki uweze kugombana naye, anasema hapana, asikupeleke huko, mwambie hakika yangu mimi nimefunga. Kwa nini? Kwa sababu akikupa neno moja ukampa neno la pili, na wewe huko unakoelekea utaharibu funga yako. Ni mwezi wa utulivu, ni mwezi wa maelewano, ni mwezi wa mapatano, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa haki, si mwezi wa kusema uongo, si mwezi wa kusengenya, si mwezi wa kugombanisha watu, ni mwezi wa kusaidiana, mwezi wa upendo na huruma. Tuwasaidie wajane, mayatima, wasiojiweza. Mafutari, mahanjumati, mahalati tunayokula tusile peke yetu, tuwashirikishe na maskini na wajane na mayatima ambao hawana hata cha kufuturia.
La mwisho Shehe, kuna vijana wengi ambao walikuwa kwenye mahusiano kabla ya mfungo, walikuwa wanaishi pamoja ama walikuwa kwenye mahusiano, na sasa inapokuja funga kama hii inakuwaje kidogo Shehe? Hebu tupe kidogo.
Dini yetu tukufu ya Uislamu hairuhusu mahusiano yoyote yale baina ya mwanaume na mwanamke ila kupitia katika ndoa. Vijana ambao wako kwenye mahusiano, yani wenye girlfriend na boyfriend ambao bado wako nao na wanaishi nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kisingizio kwamba simkurubii, simgusi, yeye analala kivyake, mimi nalala kivyangu, anakupikia futari na kupikia daku, hakika hili yani ni bure kabisa, kwa sababu unajua unachokitenda, unajua uliye naye ndani si mume halali wala sio mke halali, alafu umo kwenye tendo na ibada ya kumcha Mola wako, yani unatwanga maji katika kinu. Kama umeweza kukaa naye, kulala na kuamka pamoja, kupika na kupakua pamoja, ndoa ambayo dakika 5 unashindwa nini kijana? Na mimi Sheikh Kishki niko tayari, yoyote ambaye anaona uzito kuoa Niko tayari mimi kusimamia ndoa yake, na hata pale penye mapungufu niko tayari kuongezea, ili mradi kwamba atoke kwenye kile chama aje kwenye chama cha manabii na mitume, chama ambacho mtume anasema mwenye kuoa basi amefikia nusu ya dini.
Labda kuna baadhi ya mastaa ni Waislamu na sisi ni Waislamu wenzao, labda kuna namna yote ya kuwaambia kama kuwaambia vijana wenzetu hasa mashehe.
Vijana wa Kiislamu popote pale walipo ni vema wakafahamu kwamba wao wameumbwa na Mungu na amewaleta ulimwenguni na amewaleta kwa malengo maalum, na ametupangia, ametupa ramani ya kuishi. Tuishi kama anavyotaka Mungu na tuache kuishi kama ambavyo Mungu hahitaji. Kwa kijana wa Kiislamu ambaye ana uwezo wa kimwili wa kuliendea suala zima la tendo la ndoa, ana uwezo wa kifedha, ana uwezo wa kumlisha na kumvisha mtoto wa kike, ni vema akaoa. Lakini wengi wana uwezo huo, lakini unakuta kwamba kazi yao ni kubadilisha wanawake kama nguo, hawataki kuwaoa. Mnapata dhambi sana, mnawaharibia maisha mabinti wa watu, mnawapotezea muda mabinti hawa watu, lakini mnashare nao kumkosea Mola wenu, kwa sababu hakuna asiyejua ya kuwa zinaa ni haramu katika vitabu vyote. Qur'ani tukufu imeharamisha, Injili ya Nabii Isa Bwana Yesu imeharamisha, Taurati ya Nabii Musa imeharamisha, Zaburi ya Nabii Daudi imeharamisha. Kwa hivyo kama kijana wa Kiislamu usijisahau sana. Vijana wengi wa Kiislamu mnajisahau sana, hasa vijana wetu ambao mnafahamika kwa jina la wasanii na majina ya mastaa. Tafuta kuwa star mbinguni. Mwanawazuoni mmoja wa Kiislamu anasema rubba mashhurin majhulin fi mashhurin fil ardi majhulin fi sama. Huenda mtu akawa maarufu hapa duniani lakini mbinguni hajulikani kabisa. Huenda mtu akawa star hapa duniani lakini mbinguni hajulikani kabisa. Ishu ni kuwa star mbinguni na sio kuwa star ardhini, kwa sababu iko siku utakufa wewe, utakwenda kule ambako itakuwa hakuna anayekujua. Bora ujenge mahusiano na kule, ukienda kule pia ujulikane na upokelewe vizuri.
Asante sana mheshimiwa.